Karibu Tabora, karibu Toronto.
Duka letu limeunganishwa na nchi 192 ambalo unaweza kuuza nchi yoyote unayoitaka ndani ya zile nchi 192. Na kwa kuwa tulikuwa na projector na tukaonyesha namna gani ambavyo unaweza kujisajili na namna gani ambavyo unaweza ukanunua bidhaa, tulinunua bidhaa mbili, moja ilikuwa inatoka Zanzibar na nyingine ilikuwa inatoka Singida. Na ndani ya siku mbili au tatu bidhaa zile zilifika Tabora. Lengo kubwa ilikuwa ni kuwaonyesha kwamba unaweza kutengeneza bidhaa zako na ukawa nyumbani, lakini kama utakuwa umeweka kwenye duka mtandao utauza eneo lolote unalotaka wewe mwenyewe. Uthubutu, utayari na uaminifu ndio utakaosababisha tuweze kuitangaza Tabora kupitia duka mtandao, kuhakikisha bidhaa zetu zinakuwa na ubora ambao unatakiwa kimataifa. Na hii kwa kuwa tunaamini SIDO yupo, wajasiriamali ambao tayari wamekomaa wapo, wenzetu wataalamu kama TBS yupo, nasi kama shirika la Posta tunaamini bidhaa zote ambazo zitaingia kwenye duka letu basi zitakwenda kuuzika vizuri. Tuwahamasishe zaidi kuzitumia huduma za posta. Nina ushuhuda hapa. Kupitia siku ile ile ya mafunzo, kuna mmoja alinisimamisha akaniuliza, nina mzigo nimepata oda kutokea Mbeya, ninaomba nisafirishe kwenu. Nilimuuliza unakosafirisha ni shilingi ngapi? Akaniambia. Ninatamani aseme alipofika kwetu alihudumiwa kwa kiasi ambacho kwa mjasiriamali haiumizi.
Tulishawishika kutumia shirika lake kwa ajili ya kusafirisha asali, maana tulimpata mteja ambaye yuko Mbeya, alirusha hela, tukaandaa mzigo vizuri, tukaupaki vizuri, tukaenda pia kwenye shirika lake akatupokea vizuri, na kwa sababu tulimwambia bwana, ni sisi tulipata ujumbe kutoka kwenye yale mafunzo yalikuwa umetupa pale kwa mkuu wa mkoa, akasema basi sawa. Tukapata huduma vizuri na gharama yake ikawa kawaida sana. Tulituma lita 20, lita 20 na gharama yake ilikuwa ni shilingi 10,000, shilingi 10,000. Mzigo huo tumesafirisha siku ya Jumanne, lakini siku ya Ijumaa napata taarifa kule Mbeya kwamba mzigo umeshawasili na mteja wangu ameshaupokea salama salimini. Napenda sana kumshukuru dada yangu hapa, napenda sana kumshukuru, na kama ulivyonishika mimi mkono, washike pia wengine waweze kufanikisha.
Fursa sio duka mtandao tu. Una mali yoyote ambayo unataka kuuza eneo la pili, shirika la posta lipo. Ni shirika la serikali ambalo halitaki wewe kukuumiza, ni kuhakikisha mzigo wako unafika kwa usalama. Kwa hiyo tuwahamasishe, mtakapokwenda kuzitengeneza zile bidhaa, tunaomba mje mjisajili. Duka la posta ni bure. Mjasiriamali ifikirie hiyo kuwa ni fursa kubwa sana, kupata nafasi ya kupangisha chumba utakachouza bidhaa zako nchi 192 bure. Tunaomba muitumie fursa vizuri, tunaomba muitumie vizuri, kwa sababu mkuu wa mkoa anavyotuunganisha taasisi namna hii ili tuwafanikishe kwenye jambo fulani, ana maana kubwa. Na maana yake ni kwamba hii jamii ya vijana, wanawake, wakina baba wasibaki kusema hali ngumu. Uchumi unaanzia kwetu. Kwa hiyo sisi tuuwezeshe ili usonge mbele. Asanteni.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.